Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Jioni leo Naseeb Abdul Diamond Platnumz anaendelea kutamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ni katika mwendelezo wa kuonesha the way nyimbo anazofanya zinavyotoboa kimataifa zaidi na kuliteka soko hadi la nchi ya Nigeria, ambayo ni moja kati ya taifa ambalo lina wasanii wengi wakubwa Afrika kwa sasa. Lakini pia amekazia ile kauli yake ambayo aliwahi kutoa mwanzoni kabisa mwa mwezi wa saba kwa taarifa za kwamba mwezi huu wa saba ataachia magoma kadhaa na hatopenda kushauriwa na watu kwa sababu tayari amejipanga na nyimbo zake ameziweka utayari kushambulia na kuweza kuliteka soko kukaa namba 1 on trending hadi mwaka 2024, na baadaye akaja kutengua kauli na kusema anafikiria iwe hadi 2025. Lakini majuzi tena kipindi wakiwa kwenye House Party na Juma Jux alisema anafikiria kama vipi iende hadi mwaka 2030. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika tena maneno kadhaa ya kukazia kile ambacho alikiandika hapo before, lakini pia alionyesha the way video yake inavyofanya vyema katika nchi ya Nigeria na kusema kwamba katika kuachia kwake kazi Nigeria ni moja kati ya taifa ambalo alikuwa analiangazia sana na alipenda sana the way video yake inavyoperform kwa Nigeria, kwa sababu hayo ndio alikuwa malengo yake, kuliteka soko la nchi ya Nigeria. Diamond Platnumz kabla hajaanza kuachia mawe katika mwezi Julai alisema kwamba ana magoma ambayo yako tayari, ambayo mengine ni magoma ya nyumbani lakini mengine ni international, na akatuambia ana hadi collab za Kimarekani ambazo anafikiria kuachia kuanzia mwezi huu Julai. Lakini usiku ule ambao Diamond aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, alitujuza tena kwamba pindi atakapoanza kuachia magoma yake asingependa sana kushauriwa na watu, kwa sababu kuna watu wamejipanga kutaka Diamond baada ya kuachia ngoma zake waanze ushauri, waanze kumuita, kumshauri, sijui hapa umeandika hivi, umetumia kauli ambazo hazina tafsida. Unajua kuna zile taarifa za kwamba Diamond Platnumz anapenda sana kuimba matusi. Kwa hiyo kabla hata hajaachia kazi zake alihakikisha kwamba ametoa tahadhari kwa watu mbalimbali. Lakini pia kabla hata ya huu mwezi wa saba hajaanza kuachia mawe, tuliona alienda pale kwenye ofisi za BASATA, japo hakuna watu waliojua ni kipi ambacho alizungumza na uongozi wa sanaa wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania BASATA, lakini alitimba pale before hata hajaachia wimbo mmoja. Sasa leo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz jioni ya leo ameposti nadhani hii ni video challenge ya ni video ambayo inaonyesha gari jeupe. Alafu baada ya kuposti video hiyo kupitia Insta story, sikupata bahati ya kuifungua video hii ili niweze kusikia ni kipi ambacho kinazungumzwa ndani ya video hii, but inaonyesha gari nyeupe tu kwenye Instagram kwenye upande wa Insta story. Baada ya kushare gari hilo, ameandika juu ya video hiyo kwamba unapoona nimetoa ngoma yoyote funga mdomo, maana sikurupuki, naachia ngoma kwa mkakati maalum. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz. Narudia tena ujumbe wa Diamond. Ameandika unapoona nimetoa ngoma yoyote funga mdomo, maana sikurupuki, naachia ngoma kwa mkakati maalum. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya posti ambayo Diamond ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story jioni ya leo. Lakini pia kuna nyingine hapa ambayo anashare zile screenshot za huko TikTok, the way wimbo wa Mabebi unavyofanyiwa challenge. Hadi sasa kwenye TikTok wimbo wa Mabebi una challenge zaidi ya 300,000 na ni 356,000. Diamond Platnumz baada ya kushare hiyo screenshot ameandika hapa posti zaidi ya 350,000 TikTok, alafu akaweka alama ya mshangao kuonyesha kama wow, anashangazwa na love ambayo huu wimbo wa Mabebi umeipata kwenye mtandao wa TikTok. Lakini pia kuna screenshot, kuna video nyingine ambayo ameshare huko huko kwenye Insta story ya star wa huko Nigeria akiwa anajirekodi challenge ya wimbo wa Mabebi pia, na nyingine ni ambayo ameshare screenshot ya top 100 music video ambazo zina trend Nigeria. Hizi ni nyimbo 100, video 100 ambazo ziko juu Nigeria kwenye mtandao wa YouTube, na namba 1 ni wimbo wa Diamond Platnumz Mabebi. Video ya Mabebi ndio inashikilia namba 1 trending huko Nigeria, lakini Reason ya Omah Lay iko namba 2, Amapiano sijui ya nani, Amapiano Lonely at the Top, hiyo ndio iko namba 3 huko Nigeria, kisha zingine zinaendelea. Hilo ni taifa la Nigeria ambako wanatoka vigogo kama Burnaboy, Wizkid, Davido na wasanii wengine mbalimbali ambao wanafanya poa katika mataifa ya Ulaya, ila Diamond Platnumz kawakalisha wote na sasa hivi anashikilia namba 1 katika nchi yao. Baada ya Diamond Platnumz kushare hiyo screenshot, ameandika hapa video namba 1 nchini kwao nilipopakusudia. Hivyo ndivyo alimeandika Diamond Platnumz. Atasema video namba 1 katika nchi ya wa Nigeria, na huko ndiko alikokusudia zaidi, na ndio maana akafanya hiyo video na Chike kwa sababu alikusudia iweze kuliteka soko la Nigeria. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyoandika kupitia Instagram page yake jioni ya leo, na hayo ni machache kutoka kwenye ukurasa wa Naseeb Abdul Diamond Platnumz Simba aka Chibu Dangote. Niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment, niambie umeonaje uwezo wa Diamond Platnumz kuwakalisha Nigeria na kuishikilia namba 1 top on trending huko YouTube nchini kwao, na yeye anasema huko ndiko alikokusudia. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunakuletea taarifa zote ambazo zina trend mitandaoni ili usipitwe na habari yoyote. Na hii ni Mino TV, utakuwa umetisha sana endapo utagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,